Akawa anapambana atasamehewa dhambi zake kwa namna gani. Akajiuliza, hivi nitafanyaje nikubaliwe na Mungu? Kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Here I Stand, katika maisha Martin Luther, ukurasa wa 34, ninamnukuu Martin Luther. Haya siyo maneno yangu, ni ya Martin Luther. Anasema, nilikuwa mtawa mzuri. Kama mtawa angeenda mbinguni kwa utawa wake, basi mimi ningeenda. Kwa lugha nyingine nasema, nilitii masharti yote ya kitawa, nikatii kabisa. Lakini nasema kama ningeendelea na kujitegemea, ningejiua kwa nguvu kwa kusoma na matendo mengine ya dini ambayo niliamini yangenipatia wokovu. Yaani alikuwa anajitahidi, anasema ningejiua kwa jinsi ambavyo nilikuwa nafanya. Maana alikuwa ni mtu wa kufunga sana, anatafuta kumridhisha Mungu. Yeye picha ya Mungu aliyokuwa nayo ni Mungu mwenye hasira, ni Mungu ambaye ukimkosea anakuchapa, ni Mungu ambaye anakasirika ukikosea, ni Mungu ambaye ukifanya makosa anakuletea majanga. Hata baadhi ya watu mliokaa hapa na wengine mnaonifuatilia, mnaosikiliza vizuri, kuna wakati shida inakupata unasema, Mungu, hata kama ni dhambi nisamehe, maana naona umenipiga sana. Ngoja nikwambie, Mungu hajatandika bado. Akiamua kutandika, hatandiki staili hiyo mnaofikiria nyie. Usije ukafikiria kwamba anakuchapa. Eti na magonjwa yamekuwa mengi, naona Mungu ananichapa. Wewe unamjua Mungu kweli? Mungu akiamua kuchapa kweli unaweza ukasimama wewe? Nenda kaulize Waisraeli, watakwambia. Walimbishia Musa. Wakamwambia Musa, kila siku ukija unatupatia ripoti, yo Mungu amesema, Mungu amesema. Saa nyingine tunahisi unatunga maneno yako, na sisi tupeleke tukamsikilize Mungu akiongea. Musa akamwambia Mungu, hawa jamaa wanataka wakuone. Mungu akamwambia hakuna shida, waambie, wape masharti yafuatayo: wafue nguo zao wawe safi, wajitakase siku tatu, wajitenge na wake zao, waje tuonane. Siku ya tatu wakiwa wako safi wakaenda. Mungu akamwambia Musa, tafadhali sana waambie wakae umbali huo, wasisogelee mlima huu, ila wewe njoo huku tuongee. Musa akaingia kule Mungu anapotaka waongee. Akamwambia Mungu, ninao wazee wako hapo, wana maongezi na wewe. Ile tu Mungu anasema habari zenu. Hey. Biblia inasema radi, moto, mwamba ukapasuka. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda wakaona kipande cha mwamba kimepasuka na kinapita juu yao, kinavuma vu, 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 vu. Wakamwambia Musa, kama ni hivi mnavyoongea na yeye, kaongee naye, tuletee ripoti, si tunarudi kwetu. Eti unashangaa mtu anakuambia, oh, naona Mungu ananiadhibu. Wewe umewahi kuadhibiwa na Mungu wewe kweli? Watu wana picha ya Mungu ambayo sio sahihi. Na leo nataka tuanze kuitoa kwenye akili yako. Watu wana picha ya Mungu ambaye anachapa, Mungu anayeadhibu, Mungu mwenye hasira, Mungu ambaye ukikosa anatamani akukanyage. Ndio picha tuliojengewa. Na unisikilize vizuri. Na waliojenga hizi picha sio wengine, ni sisi tunaohubiri. Sisi ndio ambao tumewajengea hii picha, tukawaonyesha Mungu mkali, hey, anayeketi kwenye kiti, anayesubiria tu ukikosea na kwambia hey. Ndivyo ilivyo. Lakini Biblia inamtaja Mungu wa aina gani? Sikiliza, karibia dini zote zinawafundisha watu wao kufanya kitu fulani ili wakubalike. Dini zote zote. Kwa hiyo ni ngumu kuingia kwenye ubongo mtu aelewe tabia ya Mungu. Sikiliza, tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine ni hii. Katika Ukristo Mungu alishuka kumtafuta mtu. Katika dini nyingine mtu anamtafuta Mungu, ila katika Ukristo Mungu anamtafuta mtu. Hey, mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, isije ikawa nimekuacha hapa. Sasa kuna baadhi ya watu katika Ukristo wanajaribu kufanya Ukristo uwe sawa na dini nyingine, kuwaonyesha watu kwamba unatakiwa ufanye A, B, C, D ili Mungu akukubali. Kwa hiyo watu wamewekewa vigezo Vingi. Leo nataka nikuonyeshe ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji kwako. Dini moja kule India, ili uweze kubalika lazima ujiadhibu mwenyewe. Kuna vitu unajichoma kwenye ulimi, ni mishale fulani unachoma kwenye ulimi, mingine huku na huku, yale mateso yanafanya miungu ikukubali. Nikaangalia dini nyingine tena iko India pia, ambako ili Mungu akubali unavuliwa shati au tisheti, wanakuchoma vitu kama ndoano mgongoni, vingi vya kutosha, unajivuta namna hii na venyewe vimewekewa huko. Kwa hiyo unaposikia yale maumivu ndivyo Mungu anakusamehe madhambi yako. Hii dini ingekuja hapa sijui ingekuwaje. Wabudha wao hawana hii habari ya kusema kujitesa namna hiyo. Hapana, wao ni kutafakari. Unakaa mahali unatafakari, unaondoa vitu vyote kichwani, wanaamini unakuwa tupu kabisa. Na unavyoendelea kujitambua, wanaamini ya kwamba unafikia level ya utakatifu, unafikia level ya juu kabisa ya utakatifu. Wao wanakuambia Yesu ni mwanadamu kama sisi, ila alijua hizi siri kwa akafikia level ya utakatifu ya hali ya juu. Kwa Yesu pia na yeye ni Mungu kwa sababu alijua hivi. Na wewe basi ukifikia hiyo level ya juu utakuwa sawa na Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo utaketi na Mungu hivyo hivyo kwa sababu ya kutafakari. Wao wana staili yao, lakini iko dini nyingine nayo pia inafundisha watu kufanya mazuri ili ukubalike, nayo ni dini ya Kiislamu. Wao kuna mfungo, unafunga siku ngapi wanafunga? Kwa hiyo nao Waislamu wanafunga, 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 wanafunga. Yote ni njia ya kumtafuta Mungu. Kila dini ina staili yake. Unaweza ukasema, mchungaji, hivi Wakristo tumepona katika hili? Na sisi Wakristo pia tumeingia katika huu mtego bila kujua. Yuko mtu ambaye anakuambia kama ukiwa unafunga sana ndipo unabarikiwa sana, ukiwa unatoa zaka sana una nafasi nzuri zaidi mbinguni. Sio. Leo nitakwambia kitu kingine, na kama hutajua hii siri, hata zaka yako haitakuletea baraka. Ukijua hii siri ndipo zaka na sadaka itakuletea baraka. Ngoja nikupe taarifa, Mungu hali mandazi wala Mungu hanywi chai, Mungu hali chapati wala mkate. Hata ukimletea wali haumvutii, utamhonga nini? Ili useme Mungu amekunywa sana uji, nikimletea chai ya maziwa atanibariki sana, utamhonga nini? Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Nini ambacho utamhonga wewe? Utaniuliza, mchungaji, kwa nini sasa unatuhimiza tutoe zaka na sadaka? Tunatoa zaka na sadaka kwa vile tumeokolewa, sio ili tuokolewe. Yaani hutoi zaka ili uokolewe, ila waliookolewa wanatoa zaka. Haleluya, haleluya. Huachi zinaa ili uokolewe, ila waliookolewa hawazini. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Hushiki sabato ili uende mbinguni, ila waliookolewa wanashika sabato. Yaani huachi ibada ya sanamu ili uende mbinguni, ila waliookolewa hawaabudu sanamu. Umeona tofauti yake jinsi ilivyo? Ukristo hatutendi matendo mema ili tuokolewe, ila kwa sababu tumeokolewa tumebadilishwa. Haleluya! Hiyo ndio tofauti. Kilichomshtua Martin Luther ni hiki: akaona katikati ya kanisa kuna ufujaji wa fedha, akashangaa sana. Hata mimi unavyoniona hivi, kuna vitu sivielewi, sivielewi kabisa. Sielewi mchungaji, sielewi. Unamiliki ndege aina ya jeti, lakini una waumini ambao wanahangaika kutafuta ada ya kusoma, alafu kwenye mimbari unawaambia Mungu anatupenda sote, mbarikiwe na Bwana, enendeni na amani ya Bwana. Sielewi, sielewi. Nipungie mkono kama umenielewa. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, mbona wewe una gari kubwa? Nikujibu? Nikujibu? Mimi nilikuwa na gari ndogo zaidi ya hilo. Nilianza na kagari kadogo ka Suzuki wagon, kakinasa kwenye mchanga, unaita waumini wanakuja kupushi, unatoka. Mpaka uingie kwenye ibada una vumbi. Hata hii gari yenyewe nimekuja kubadilisha kutokana na mazingira. Nilipoenda mazingira ambayo nataka gari kubwa, nikamuomba Yesu akanipa.
Kwa hiyo nilibadilisha kutokana na mazingira ya huduma na sio starehe. Nikaenda sehemu ambayo haina haja ya gari, sina haja ya gari. Kwa hiyo siwezi kununua jeti wakati kuna ndege za abiria naweza nikapanda nikaenda. Mungu atusaidie sana. Utanielewa siku moja. Ninatamani tungefikia katika level hata kama akaunti na mabilioni ya pesa, lakini shuke chini kwa waumini wa chini, uanze kuangalia huyu ana shida gani, huyu ana shida gani. Wote tufurahie chini ya neema ya Kristo. Wote. Najua hivi ninavyoongea nakwaza watu, najua kabisa, lakini ukweli tuuseme hata kama ni mchungu. Mungu atusaidie sana. Martin Luther akasema, mbona kuna ufujaji wa fedha? Hakuelewa. Sikiliza maneno yake haya tena kwenye kitabu kinaitwa The Reformation, ukurasa wa 24. Anasema, nilipokuwa Roma nilikuwa mtakatifu wa imani kali, nilitembelea makanisa na makaburi, nilishiriki misa nyingi, nilikaribia kujuta juu ya baba yangu na mama yangu ambao bado walikuwa hai, kwa maana hata kama wangekuwa wamekufa ningekuwa tayari kufanya matendo yangu mema ili kuwatoa toharani. Luther huyo. Luther alipanda ile ngazi ya kusamehewa dhambi ambayo nimewambia habari zake. Ndipo Luther anasema kwenye kitabu cha Here I Stand ukurasa 38, anasema, nani ajuae kama haya yote niliyoyafanya kweli hunipa wokovu? Nani ajuae? Akajiuliza, mtu ataokokaje? Ilimhangaisha sana. Akiwa yuko katika maabara, oh, samahani, library, katika library ya wa seminari, akiwa yuko humo ndani, akabahatika kuona Biblia Agano Jipya. Luther akaichukua. Alivyoichukua akafungua, fungu la kwanza alilokutana nalo ni Warumi 1:17. Alishtuka maneno haya, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Akaanza kutafuta ni imani gani hii ya mwenye haki. Wakati nasoma hii nikashangaa sana. Unajua Biblia kwenye Agano la Kale imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Niliposoma lugha ya Kiyunani nikashangaa, haisemi sawa na hii Kiswahili cha kwetu hiki cha kizamani. Kiswahili cha kwetu cha kizamani kinasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kiyunani kinasema mwenye haki kwa njia ya imani ndiye atakayeishi. Umeona eh? Si ziko tofauti eh? Mwenye haki kwa njia ya ndiye atakayeishi. Ina maana tuna makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaotegemea matendo yao mazuri ili waokolewe. Kuna watu wanaotegemea imani ya Yesu ili waokolewe. Sikiliza vizuri. Nikagundua tuna Biblia inaitwa Habari Njema Kiswahili cha Kisasa. Nilivyoisoma nikakuta maneno haya: kwa maana habari njema inaonesha wazi jinsi Mungu anavyowakubali watu kuwa waadilifu. Jambo hili hufanyika kwa imani tangu mwanzo mpaka mwisho, kama ilivyoandikwa, mwadilifu kwa imani ataishi. Haleluya, haleluya. Najua mpaka hapo unajiuliza, mchungaji, huu uadilifu kwa njia ya imani ukoje? Naomba ufuatilie vizuri. Na huu uadilifu kwa njia ya imani ndio unaosababisha watu wanapona magonjwa yao hapa. Haleluya. Wale wote ambao wamepona magonjwa hapa, ngojeni niwaambie, ili uweze kupona magonjwa, cha kwanza ni mpaka Mungu akusamehe dhambi kwanza. Ndio maana kila Yesu akiponya alikuwa anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na hata waliopona hapa ukiwauliza wengine, walipona hata kabla hawajaomba msamaha wa dhambi, ili uone Mungu anatupa upendeleo. Yaani Mungu anakuangalia ulivyoteseka, sema mwanangu ameteseka sana, kama yule bibi alivyokuwa anasema. Alivyokanyaga kwenye uwanja tu akaanza kupokea uponyaji. Jamani, huo sio upendeleo huo? Kuna kitu gani alifanya ili apone? Hakuna. Hamna. Hakipo.
Mungu atusaidie sana. Kule Kenya mchungaji mmoja aliniambia, Pastor Mbaga, niambie nikupe shilingi ngapi ili unihamishie upako ulionao? Nikamwambia hata mimi sijui nilipatapataje. Ninachojua kuna neema ya Kristo. Haleluya. Sasa sikia basi. Imani hii tunayoongelea ambayo inakupatia wokovu haitokani na wewe, inatokana na Mungu. Hatua ya kwanza ya uzima wa milele ni pale ambapo wewe utajitambua. Ili uweze kuokoka, cha kwanza lazima ujitambue. Usipojitambua madhaifu yako, usipojitambua dhambi zako, huwezi kupiga hatua ya wokovu. Ndio maana unakuta Yesu anapomwona yule kipofu analia, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Unafikiri Yesu alikuwa haoni? Anaona. Anataka ajue, hivi unatambua shida yako? Najua utaniuliza mchungaji, shida yetu ni nini? Warumi 3:10 anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Jamani, Biblia imesema kuna mmoja tu mwenye haki hapo? Amesema hakuna mwenye haki hata mmoja. Yaani dunia yote iliingia chini ya laana, dunia yote. Kwa sababu gani? Tulirithi hiyo hali kwa baba yetu anaitwa Adamu. Ile hali yake ya uovu ikaingia ndani yetu. Hata hapa tulipokaa hapa, tuko katika neno la Mungu tunasikiliza, lakini kama Kristo hatafanya badiliko ndani ya moyo wako, bado uovu upo tu. Angalia hapa viti vimejaa namna hii, alafu utoke uende huko tu, huko, mmenielewa? Uende huko kule kule, si mmenielewa? Alafu ukirudi ukute mtu amekalia kiti chako. Yaani kwa sababu ni kwenye ibada utabadilisha tu lugha, lakini jicho utakalompiga linatosha. Sijawahi kuona mtu anakuta mtu amekalia kiti chake amwambie, oh, asante sana kwa kukalia kiti changu, endelea, nakushukuru sana na asante sana. Utasikia nipishe kiti changu hiki. Ulikuwa wapi wakati wenzako wanawahi? Unajua, baada ya kujua hii kitu imenibadilisha maisha yangu na kutazama watu. Hata kama nikiona mlevi yuko chakari, sitaki kumtazama kwa jicho la kumlaumu. Ninajiona mimi kabla sijampokea Yesu kwamba mimi ndio yule pale. Mnakumbuka yule mlevi aliyekuja mimbarani hapa? Mliona nikimkaripia hapa kwa hasira? Tulikuwa tunaongea kwa smile. Na nyie hamuelewi. Siku ile aliyokuja hapa aliniambia, huyo mama hapo ametoa ushuhuda na mimi nataka nitoe wa kwangu. Nikamwambia utatoa baadaye. Akaniambia hakuna, sisubiri baadaye, nipe mic na mimi nitoe. Nikamwambia nenda ukakae pale ili ukatoe ushuhuda baadaye. Nilipomuona anagoma, nikaanza kuongea na Yesu ndani. Nikamwambia Yesu, mshawishi wewe mwenyewe. Niliposema tu vile nashangaa jamaa sema, umesema mimi nitoe baadaye, sawa, sawa, sawa. Akaondoka. Lakini nilipokuwa namuona anatembea namna ile, wala sioni kwamba namlaumu, kwa nini anakunywa pombe? Hapana. Nikimtazama sema, oh Yesu, huyu ni mimi kabla sijakupokea. Ukiwa na hiyo dhana, hutamdharau mtu yeyote. Hata kama muone teja barabarani pale, hutaanza kusema angalia mateja hawa. Ukimtazama teja amejichoma sindano ile, amelewa, badala ya kumponda utasema yule ni mimi kabla sijampokea Yesu. Kinyume cha hapo utamwombea ili abadilike. Naomba niliseme hili kwa sauti ya chini. Ukisikia Roho Mtakatifu anakugusa kuombea mtu yeyote, usipuuze hiyo sauti. Omba. Hata kama hutaona matokeo wewe, yatakuja kutokea baadaye. Siku moja ukifika mbinguni utamwona yule mtu, utashtukia kumbe ndio huyo hapa. Paulo anasema wanadamu mjitambue ya kwamba hakuna mwenye haki hata huyu. Mtu ambaye ni muongo hana tofauti na mzinzi. Yaani kwamba tu wewe ni muongo na mwingine yeye ni mzinzi, wote ni sawa tu. Narudia tena, muongo na mzinzi wote.
Kuna vidubwasha vinaendelea vinaandikwa kwenye mitandao, sijui mmewahi kuviona. Wanasema ni Mzee Mugabe, sijui wanamsingizia babu wa watu, mimi sielewi, lakini huwa vinatumatumwa. Sasa aka nilikapenda. Kama ni Mzee Mugabe basi anasema hivi: hii ni kwa ajili ya Wakristo wote ambao hawavuti sigara wala hawanywi pombe, lakini hawatoi zaka, wanawacheka wazinzi, wote mko sawa tu. Unaona jinsi inavyokwenda hii? Ni rahisi sana kumwona mwenzako ana matatizo ukajiona wewe uko sawa. Msengenyaji anamuona mlevi ni mtu wa ajabu sana, lakini wote wako sawa. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, aliyeshika amri zote 10 ila akavunja moja ameandikiwa 0. Aliyeshika 8 akakosea 2 ameandikiwa 0. Aliyeshika 2 akavunja 8 ameandikiwa 0. Wote tunamhitaji Yesu Kristo. Na ukijua hili utaanza kupokea badiliko. Maana Yohana wa kwanza 3:4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Biblia iko bayana, inahitaji wote tujitambue madhaifu yetu. Ukitambua udhaifu wako ndipo utakuja katika msalaba wa Kalvari ili Yesu akuoshe. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Malipo ya dhambi ni kifo, lakini kupitia Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Kupitia Yesu Kristo tunaokolewa. Kupitia Yesu Kristo tunapata uponyaji. Yesu anatupatia kila kitu, maana wote tumetenda dhambi. Isaya 59:2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Maovu, dhambi zimezuia. Kama Yesu hataingilia kati, hakuna mtu anayeingia mbinguni. Ngoja nikwambie, wewe ni mdhambi sio kwa kile ulichokitenda. Wewe ni mdhambi kwa kuzaliwa. Kitendo cha kuzaliwa na Adamu kinakutosha wewe uingie motoni. Kama hujanielewa nipungie ili nifafanue. Nikuulize, kuna shule unayokwenda kusoma ili uwe mhehe? Si unazaliwa unajikuta wewe ni mhehe?